Waheshimiwa waandaaji wa tamasha hili la Serengeti Safari Marathon, natambua uwepo wenu. Ndugu zangu washiriki wote wa mbio hizi za Serengeti Safari Marathon na wananchi wote wa mkoa wa Mara na Simiyu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawapa hongera sana waandaaji wa tamasha hili, na kwa taarifa ambazo tumezisikia ni kwamba kadri tamasha hili linavyozidi kuadhimishwa ndivyo linakuwa zaidi. Serengeti tumesikia ni hifadhi bora duniani. Sasa kama tunatambulika kimataifa, watalii wanakuja, wawekezaji wanakuja. Hivi sisi wa mikoa hii tuna shida gani kuja kuwekeza katika maeneo haya? Lakini tuna tatizo gani ambalo linatufanya tusitumie fursa hii iliyopo hapa ili kujikwamua kiuchumi? Tusilale. Hizi marathoni zinapokuja kwetu, ina maana tunafungua milango, na hii milango inaenda kufungua uchumi wetu. Fursa hii tusione kama ni ya kuja tu, tuitumie. Ninaomba sasa nitoe maelekezo machache. Kwanza, tunatambua mchango mkubwa sana wanaotoa wadau wetu wa utalii hususani TATO. Sasa ninawaomba wananchi, wafanyabiashara, vijana ambao leo hii tunalia ajira hazipo, ajira zipo, tutumie fursa hizi. Kwa kuwa ushiriki wa tamasha hili unaunganisha viongozi wa serikali wakubwa, wakuu wa wilaya ni marais wa maeneo husika. Niwaombe sasa kwamba tuanze kushirikisha jamii kufungua fursa zilizopo kanda ya Ziwa. Na hizi fursa mojawapo ni kuelimisha jamii zinazozunguka hifadhi hii, watambue fursa zilizomo mle ndani. Kuna fursa za uvuvi, tuna mazao ya samaki kibao, tuna mazao yanayotokana na wanyama wa kufuga ambao wanatoa nyama, wanatoa maziwa. Tuna fursa ya kilimo cha mboga mboga, lakini tuna fursa za uwekezaji. Yote haya wananchi tuna nafasi ya kufanya. Tuhakikishe tunaibua hizi fursa na wananchi wetu waweze kuzitambua na waanze sasa kufunguka ili tuweze kukuza uchumi wa kanda hii. Tunatambua Mheshimiwa Rais amezindua filamu ya Royal Tour, na lengo la filamu hii ni kuongeza idadi ya watalii waweze kuja nchini, lakini kuongeza fursa za uwekezaji. Tayari tumeshawatangazia wawekezaji waje kuwekeza, lakini na wa ndani ya nchi wanaalikwa, na watalii sasa tunatarajia watakuja wengi. Hawa watalii bila ya sisi kujiandaa, bila ya sisi kuandaa mazingira mazuri, hatutaweza kuwapokea vizuri. Tunatanua wigo wa kuwapokea hawa watalii. Moja ya kupanua wigo ni kuhakikisha kanda hii inafungua fursa za uwekezaji lakini na za kiuchumi, ili wananchi wawe bize kushughulika na masuala ya kiutalii ili waweze kuongeza uchumi wao, lakini na wageni wanapokuja waweze kupata mahitaji yao. Tusisubiri nyanya inatakiwa Ndabaka gate inafuatwa Arusha. Nyie wananchi wa Ndabaka au wa Ramadi au wa Bunda mmekaa, samaki anavuliwa kanda ya Ziwa, anapelekwa Arusha, alafu analetwa Serengeti.